Salama.
Salama. Alhamdulillah. Na nimefurahi.
Nini ambacho umekiona leo na umepokea?
Nimeona tumetengeneza nafasi nyingi za magoli lakini tumeshindwa kuzitumia, ila tulizozipata tumeweza kupata magoli mawili, lakini leo Dodoma Jiji haki ya Mungu alikuwa anakufa goli hata tano. Yes, yani kuna namna ambavyo hizi timu za awali awali ambazo zinacheza na Simba hii mechi yetu ya pili wanapata favor. Kuna watu wataikuta Simba ya moto imechangamka, imeingia kwenye mfumo wa Robertinho wa Samba Loketo. Kuna watu watakuwa goli 8. Lakini hawa Dodoma Jiji kiukweli wanaishukuru sana bodi ya ligi. Yaani kuwapanga mwanzo mwanzoni yao. Kwa hiyo binafsi nilichoona leo tumecheza mpira mzuri, na mpira mzuri tumeucheza kipindi cha pili. Sabu ambazo zimefanywa na Robertinho, sabu ya Moses Phiri General na nafasi ya kwanza anaamini nafasi moja anapata goli, lakini pia sabu ambayo ya Luis Jose Miquissone. Ni mchezo ambao utakuwa uwe na speed sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tumepata magoli mawili, lakini Dodoma Jiji wanabidi washukuru sana bodi ya ligi kwa kuwaweka mwanzoni.
Tukianzia hapo kwa Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye kipindi anawarudi Simba maneno yalikuwa mengi sana, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake.
Walimuita kibonge, kibonge, kibonge.
Nini hasa ambacho unaweza kuwaambia hawa mashabiki?
Mimi nafikiri mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio taarabu, sio kuchambana. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi, unaonekana, watu wanacheza hadharani, watu wanaona. Kwa hiyo mimi naona Miquissone anawajibu kwa vitendo kwamba mimi ni Konde Boy, ni yule yule, ni wakati ni muda tu, umenielewa? Kwa hiyo hivyo hatupigishani makelele, anawajibu watu uwanjani dakika 90, nafasi anayopewa anaamua. Umeona leo da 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 Simba yetu fulani hivi inarejea. Yaani ninavyokuambia kwamba kuna watu ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu na wanashukuru bodi ya ligi kuwapanga mechi za mwanzo mwanzo. Yaani kuna watu ambao watakutana na Simba ambayo imechangamka, inacheza ile Samba Loketo ya Robertinho. Kuna watu ambao kiukweli tunahitaji maombi.
Nimezungumza bwana na mashabiki anasema Che Malone Fondoh ni mchezaji ambaye anafanya mpira uonekane rahisi sana. Kwa upande wako ni beki wa namna gani? Kuna muda tuliona anashambulia kabisa.
Yule anakaba mpaka malalamiko.
Malalamiko.
Yule anakaba mpaka malalamiko. Yaani ukiwa unalalamika malalamiko yako mpelekee yeye pale. Yule ndio sio Che Malone, yule anaitwa Che Malone ukuta wa Yeriko.
Mtani wako nini?
Kuna nini kwani leo?
Kuna mechi kule ya kimataifa.
Kuna mechi? Kwani serious bwana.
Sasa bwana anacheza kule.
Kwa hiyo hawa nyuma mwiko kuna mechi, kuna mechi.
Sio wao.
Hawa nyuma mwiko kuna mechi. Mechi ilikuwa moja.
Moja.
Mechi ilikuwa ni hii.
Sio anacheza kimataifa kule. Kimataifa leo.
Kimataifa.
Yanga dhidi ya Asas FC.
Kwa hiyo hataki.
Hebu mwambie hapa anacheza kule. Kwa hiki ambacho kimetokea.
Unajua wewe ndio unanipa taarifa kwamba leo kuna mechi nyingine.
Wewe ulikuwa hujui kabisa. Acha utani.
Yaani mimi nilikuwa najua leo weekend, Jumapili ya leo ni Jumapili ya mnyama.
Peke yake.
Kwa kumbe wao kuna watu wanacheza na hatujui. Hatujapenda. Mimi sijui. Kwa hiyo hata unavyoniuliza unani surprise, nitajibu nini? Nitatoa boko hapa.
Toa bwana.
Sijui.
Bwana shukrani sana.